Na episode ya leo tunaanza na Park Jin akiwa na Madam Kim. Leo wanatafuta nyumba kwa ajili ya maharusi kuishi, kwa ajili ya Donggu na Lady Yeoni. Madamu anasema kama wakizaa watoto, mmoja atakuwa mlisi wa Songrim na mwingine mlisi wa Jinyowon. Na baadaye kidogo akiwa wanatembea, madamu anasema yeye binafsi anatamani kuishi na mume wake kwenye nyumba ndogo tu na sio nyumba kubwa. Cha muhimu nyumba hiyo iwe na bustani kwa nje ili yeye na mume wake wayahudumie maua kwa pamoja.
Naona unapenda sana maua.
Madamu anasema ndiyo, mimi na mume wangu tutakuwa na maisha ya furaha sana. Au unayaonaje hayo maisha?
Nitanunua nyumba unayoipenda.
Madamu anageuka akaona leo jamaa amenielewa.
Abe?
Mtaalamu anasema itakuwa ni nyumba ndogo yenye bustani ya maua kwa nje, nitakupa kama zawadi kwenye harusi yako. Madamu kashtuka, he, kwenye harusi yangu tena?
Na kwa kuwa Master Lee anapenda sana mbwa, nitawanunulia na mbwa pia. Unamaanisha niolewe na Master Lee? Mi najua unampenda Master Lee. Ah, ina maana muda wote unadhani mimi nampenda Master Lee, si ndio? Usijali, mimi hapa sina wivu. Kwa hiyo ndio maana umekubali kuninunulia zawadi ya nyumba. Usijali, pesa kwangu sio shida. Okay, kwa sababu una hela nyingi sana, nataka nyumba kubwa. Kubwa? Ah, kumbe unapenda nyumba kubwa. Unajua mimi nipo slow sana. Hivi wewe ni mjinga? Mimi nakupenda wewe mpuuzi.
Mtaalamu ndo anashtuka, hey, kweli yupo slow. Madamu analalamika, siku zote nakupikia chakula na kufulia nguo, nikajua labda utanielewa, utaziona hisia zangu, lakini leo unaniambia niolewe na mtu mwingine, tena utatununulia na nyumba kabisa. Mtaalamu anajaribu kuomba msamaha, lakini madamu hataki kusikia. Anasema ndoto yake ilikuwa waishi pamoja kwa mahaba.
Mahaba? Ndiyo, mahaba, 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 mahaba ya kitanga. Mahaba, mahaba, ndiyo mahaba, mahaba. Sasa nayaona maisha ya mahaba. Sahau.
Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi.
Umeshanivunja moyo wangu, sikutaki tena. Na usisahau zawadi ya nyumba kubwa kwenye harusi yangu.
Mzee ameharibu tena mwishoni kabisa, na madam anaondoka kwa hasira. Mtu gani yuko slow kiasi hiki? Madam anakimbia, anajaribu kumkimbiza, hey, maana ameshazingua.
Mahaba, mahaba, nimesha haribu kila kitu.
Haya, huku madamu analia, anajiongelea peke yake kwamba sawa tu nitaolewa na Master Lee kama unavyotaka. Lakini muda huu analia, anakuja Jang Hyuk, anashangaa.
Madam Kim, unalia? Hapana, sili.
Mtaalamu anamuuliza, kwa nini unalia? Nani amekuumiza kiasi hicho? Na madamu anamdanganya kwamba analia kwa sababu Donggu anaoa kabla ya Jang Hyuk, kwa hiyo yeye anaona wivu.
Huna haja ya kuwa na wasiwasi, mimi mwenyewe naoa kesho tu. Nini? Ina maana hatimaye umeamua kuoa? Ndiyo, kwa hiyo acha kulia.
Madamu anafurahi, anasema kumbe ngoja hizi zawadi aziandae haraka haraka ili azipeleke kwa Lady Yuni.
Kwa nini upeleke huko? Si umesema unaoa? Mi najua. Ndiyo yai lako. Yai yule mpenzi wako asiri, yai ambalo lipo juu ya mti mrefu. Madam Kimu, umekosea bana. Sio yai hilo. Sio yeye? Mimi nikajua ndio yule. Ina maana kuna mtu mwingine? Yupo. Nani? Madam Kim, naomba usishtuke. Na kama ukishtuka, uking'ate kitambaa chako, sawa? Sasa atakuwa ni nani? Sijaona mwanamke yoyote karibu yako.
Sasa anafikiria hivi, madam ndo anagundua huyu lazima ni Mudoki. Mtaalamu kashapenda.
Unamaanisha? Ndiyo. Namuoa Mudoki.
Madamu anatafuna kitambaa ili asije kupiga kelele. Anasema tu haiwezekani. Itakuwaje kwa Lady Yuni jamani? Haiwezekani. Lakini ndo hivyo, kashapenda. Upande wa pili, Crown Prince amekuja kwa Jinmu, anamwambia Jang Hyuk hana nguvu tena za kichawi, zimepotea baada ya kuvunja uzio, lakini pia hana sifa ya kuwa gwanju anayefuata. Yaani kiufupi, Yuki hana chochote cha kumtisha. Na mwisho, kila mtu anaamini Prince ndio nyota ya kifalme. Hii ina maana Jinmu hana cha kumsaidia Prince. Kwa hiyo anamwambia Jinmu ajitokeze ili aweze kupewa adhabu yake. Na kwa kuwa baba yake Yeoni bado ni mzima, Jinmu hawezi kukana makosa yake. Hivyo ni bora ajitokeze aadhibiwe kisheria.
Jinmu anamwambia Prince, ina maana kweli kabisa unaamini jiwe limepotea? Maana mwenye nyota ndiye mwenye nguvu za jiwe. Utafanyaje kama Yuki anaficha nguvu zake? Na mwisho anamwambia jifikirie vizuri alafu utanipatia majibu. Jinmu bado anajaribu kumdanganya Prince ili kujiokoa. Upande wa pili, kumbe baba yake Yeoni alipona na leo Madam Jin amekuja kumchana makavu yake. Anamwambia nimekuokoa ili utubu dhambi zako kwa mtoto wetu Buyen. Mzee anageuka, hii kauli inamshtua kidogo, lakini leo ndio anaambiwa ukweli kwamba Buyen alikuwa ni mwanaye wa kumzaa. Madam Jin hakuzaa na mtu mwingine yeyote, kwa hiyo alishiriki kumuua mwanaye, na anamwambia hivi ili aumie vizuri kwa alichomfanyia Buyen akiwa na Jinmu. Upande wa pili, leo Jinmu analetewa matunguli ya Choi. Hivi ni vifaa vya uganga na hii kengele ina uwezo wa kumfanya mwizi wa nafsi akaendeshwa na mganga, na ndio iliyotumika kumroga babake na Mudoki. Kwa hiyo wakati anaua watu haikuwa akili yake, alikuwa anaendeshwa na mganga. Na Jinmu anapanga kuitumia hii kengele kuwafanya wezi wa nafsi wote hapa mjini wachanganyikiwe. Anaamini kama Chang Yuki ameficha nguvu zake, basi lazima atazionyesha. Wakati huo Yuki na Mudoki wanabebika ndani ya soko. Lady Yuni anakuja anawaona. Hii inamuumiza maana anampenda sana Jang Yuki na mfanyakazi wake anajaribu kumpa moyo, lakini Lady Yuni anasema haikuwa riziki yake. Kibaya tu ni kwamba anaona aibu kwa yote aliyoyafanya kujipendekeza kwa Jang Yuki. Haya bana, fungu la kukosa. Upande wa pili, Seo amekuwa anasikia maumivu ya kifua mara kwa mara. Leo anakuja kuongea na Lady Yuni ili kujua kama kuna kitu kilitokea ile siku ndani ya uzio, lakini Lady Yuni anasema hapana, nilikutibu vizuri tu, japokuwa Soi alijaribu kukuongezea damu kwenye kidonda na akasema kwamba alikuwa anajaribu kukusaidia na kweli damu yake iligusa kidonda chako, lakini jambo lile halina madhara yoyote. Seo anasema basi nashukuru, na anamwomba Yuni asimwambie mtu yoyote kuhusu maumivu yake ya kifua. Basi inafika usiku, Soi yupo kuiba chakula, amerudi kuwa mtoto wa mtaani, amerudi kwenye maisha ya dhiki. Lakini akiwa hapa anawaza sana kuhusu ile siku, namna ambavyo alimwekea Seo ule mnyoo mwilini mwake, na pia anasema Seo atakuwa na maumivu makali, kwa hiyo anahitaji dawa ambazo yeye alikuwa anazitumia kutuliza maumivu. Haya, upande wa pili,
We Mudoki, kuanzia leo hauruhusiwi kufanya kazi hapa. Kwa nini unanifukuza kazi? Hata nikikufukuza utakubali? Hapana. Najua, kwa nisikilize kwa makini. Usifanye tena kazi hapa. Unaenda kuwa mke wa bosi. Kwa hiyo siwezi kukupa kazi. Ina maana umenikubali? Sasa nifanyeje? Na mtu mwenyewe anakupenda kama nini? Na pia sitakuita my lady. Na mimi sitakuita mama mkwe. Kwa nini uniite mama mkwe wakati mimi nipo single? Ni kweli. Lakini wewe na mwalimu si mnafunga ndoa pia? Mimi nilidhani mnapendana.
Madam anaanza kulia, anakumbuka machungu.
Yaani hata wewe umegundua, lakini yeye kashindwa. Subiri, ina maana yupo slow kiasi hicho au hana akili? Ni mjinga, mjinga.
Sasa mjinga yupo huku, anakumbuka neno mahaba, anashindwa kusahau hilo neno kabisa, anaishia kujipigisha ndonga kwenye ukuta. Na wakati huo Yuki naye amefika.
Mwalimu, Yuki, umefika saa ngapi? Ni muda kidogo, nataka nikwambie kitu, lakini naona una mawazo sana. Kuna kitu kinanisumbua. Ehe, unataka kuniambia nini? Nataka kuondoka hapa mjini baada ya harusi ya Dongu. Aha, sawa. Kwa hiyo, vipi kuhusu Madam Kim? Kama hakuna mtu anayemhitaji, itabidi tu niende naye, na hatujui tutarudi lini. Inaweza kaa mwaka, miaka 10, au inawezekana tusirudi kabisa.
Yuki anazidi kumchanganya tu mzee wa watu. Mzee anasema kuna kitu nimezingua, sijui kama atanisamehe, lakini anamuuliza Yuki kama nikimwomba abaki atakubali kweli?
Kiukweli amelia sana.
Mzee ndo anachanganyikiwa kabisa, yani anarudi kugongesha kichwa ukutani. Lakini Yuki anasogea anamwambia kama usipomzuia kuondoka atalia zaidi. Akili kumkichwa. Basi wakati Madam Kim yupo na maua yake anayakatakata, naenda siendi, naenda siendi, lakini amechoka roho mpaka nafsi. Ghafla anaingia mzee mzima. Leo ameamua kuja kupropose kabisa. Kwa hiyo anafika na zawadi mkononi, na anapofungua mkono ameshika mbegu. Anamwambia mbegu hizi ni zawadi yangu kwako. Kama ukizipanda leo, maua yataota ndani ya miezi 4, japo na uwezo wa kuyafanya yaote leo leo kupitia uchawi. Lakini kama unavyonijua nipo taratibu, kwa hiyo ningependa kuyasubiri yaote taratibu yenyewe.
Na mwisho anamuuliza Madam Kim, je, unaweza kusubiri pamoja na mimi? Leo Park Jin lazima ameandika mistari pembeni, maana sio kwa voko hizo aisee. Mtaalamu kaja na mbegu na Madam Kim anakubali ombi lake na anamuinua, anamwambia kama upo taratibu basi na mimi nitafuata spidi yako. Safari mpya ya mapenzi inaanza, na kumbe Master Lee alikuwa anawaona. Mzee amekuja na samaki wake, lakini akaona sija kuharibu mambo ya watu, kwa hiyo akaamua kuondoka, awaache hawa ndege wawili waweze kuruka pamoja. Yule samaki anakuja kumgawa kwa watoto wapeleke nyumbani wakale na ugali, au sio? Lakini hao watoto wanapoondoka wanaulizana, mbona leo mzee analia au anaumwa? Haya, leo Master Lee anatoa machozi, ameibiwa mchumba. Hey, mambo hayo. Huku Yuki anasema wanasubiri baba yake Yeoni aamke ili waweze kumuuliza Jinmu yuko wapi. Na Mudoki anasema anatamani kujua historia juu ya kifo cha baba yake. Anaamini baba yake alifanyiwa kitu ndio maana aliua familia yake yote, na majibu yote lazima Jinmu atakuwa nayo. Na wakati huo Madam Kim anawaambia walimu kuhusu kifo cha Chochang, kwamba Chochang alipogundua Changang amefanya uchawi wa nafsi, Jinmu alimbadilisha Chochang kuwa mwizi wa nafsi ili kuficha ukweli.
Ina maana tulimuua mtu asiyekuwa na hatia.
Park Jin anakumbuka yeye ndiye aliyemuua Chochang, na Madam Jin anasema sio makosa yetu, maana hatukujua ukweli. Lakini Madam Kim anaongezea kwamba Jangang aliomba jina la Chochang lisafishwe. Basi baadaye Master Park anamwambia Madam Kim kwamba Jinmu anajua siri ya Jang Yuki, kwa hiyo hatakiwi kukamatwa, bali anatakiwa auawe, maana kama akikamatwa atatoa siri ya Jang Yuki. Wakati huo Jinmu mwenyewe sasa yupo huku anakumbuka mafunzo ya uganga, namna ya kutumia hii kengele kuwaroga wezi wa nafsi. Lakini akiwa hapa inakuja taarifa kwamba Jang Yuki anaondoka hapa mjini. Mzee anashtuka.
Songrim amemruhusu aondoke. Nimesikia anaenda mbali kabisa na hapa.
Jinmu anajiuliza, ina maana anaacha kila kitu na Jang Yuki ndo njia pekee ya kumcontrol Crown Prince. Kama akiondoka itakuwa noma. Anakumbuka maneno ya Crown Prince kwamba huna cha kunisaidia. Anajiuliza kwa nini Songrim wamemruhusu kuondoka. Yuki alikunywa mpaka sumu ili kupata nguvu tu na alifika mpaka Chisu, alafu leo anaondoka tu bila sababu. Kuna nini?
Inawezekana ameamua kubadilika.
Haya maneno yanamkumbusha maneno ya Choi kwamba ukitaka kujua kwa nini Yuki amebadilika, basi fuatilia ni nani aliyejitokeza kwenye maisha yake alipoanza kubadilika. Maana siku zote watu huwa wanabadilika kwa sababu ya watu wengine. Sasa anaumiza kichwa zaidi. Upanga wa Naksu? Hapana, hawezi kuwa Naksu. Japo alitumia Tansu ambayo ni staili pendwa ya Naksu, lakini ana uhakika hii alijifunza kwa Master Lee. Sasa anamkumbuka Mudoki, anauliza
anaondoka na mfanyakazi wake, si ndio?
Na anajibiwa ndio. Yuki anaondoka na mfanyakazi wake aitwaye Mudoki. Jinmu akawa ameshajua Mudoki ndio chanzo cha kila kitu, ndio mwiba wake. Basi leo Mudoki yupo sokoni akiwa anaemea baadhi ya bidhaa, anakuja Jinmu kwa mbali. Leo amekuja kumjaribu kama Mudoki ni Naksu. Kwa hiyo kuna unga unga hapa anautuma kwa Mudoki. Kama mtu ni mwizi wa nafsi, akiuvuta huu unga lazima apige chafya. Na baada ya kuvuta unga, kama Jinmu akiliza kengele unakuwa unazisikia. Yaani unageuka kama roboti, hauwezi kusikia mtu yoyote mwingine.
Upo sawa? Ndiyo. Haujanisikia ninapokuita? Nimesikia. Sijui kwa nini sijakujibu. Vipi, haujasikia kengele zinalia? Kengele? Hapana, sijasikia.
Haya, Jinmu sasa ana uhakika huyu ni Naksu. Anasema wewe ndio tumaini langu la mwisho, hapa kazi ipo. Upande wa pili, leo Yuki anamkuta Master Lee anakamata samaki alafu anawaachia. Sasa Yuki analalamika, Master, kwani unaachia mboga iondoke?
Sijutii kuhusu samaki nilishindwa kumkamata. Una maana gani? Sio fair kuacha mboga iende. Unaongea kama mtu mwenye tamaa. Eh? Lakini nimegundua kuna huzuni kubwa sana katika kupoteza.
Yuki akawa ameshaelewa hii ni issue ya mapenzi, mambo ya moyo.
Hivi karibuni nimeelewa kwa nini watu wanasema mapenzi yanauma.
Yuki akaona hii imeshakuwa kazi ngumu kumshauri mtu mwenye miaka 200 tena kuhusu mapenzi.
Mimi naumia kuona kapu halina samaki. Mudoki kaniagiza samaki wengi. Ina maana utaendelea kuishi na mwizi wa nafsi? Tumetimiza masharti yako. Nimemzuia Mudoki kubadilika kuwa Naksu tena. Kwa hiyo tunaomba utuache tuondoke, tukaishi maisha yetu. Jiwe la barafu lilienda wapi siku ile? Au lipo ndani ya mwili wako?
Yuki anakumbuka ilivyokuwa na kweli jiwe la barafu liko ndani yake, na anasema hata kama nalo ndani yangu halina faida tena, maana siwezi kutumia uchawi tena. Haya, upande wa pili leo Soia amekuja Jinyoon Amekuja kuiba dawa kwa ajili ya kumsaidia Seo. Hii ndio dawa aliyopewa ya kupunguza maumivu ya ule mnyoo, lakini anapotaka kuondoka, kumbe ulikuwa ni mtego. Madam Jin anamkamata na ana hasira naye ile mbaya. Naona umejichimbia kaburi lako mwenyewe. Soi anajiokoaje hapa? Ukanidanganya kujifanya ni binti yangu. Soi, sikukudanganya, ulikuwa unaujua ukweli, lakini wewe mwenyewe ukajifanya kama vile haujui. Ni kweli, mama siku zote anamtambua mwanae, lakini ili kuficha hii siri ni vyema nikuue hapa hapa. Soi akatoa kitambaa cha Buyen, anasema mnakikumbuka hiki kitambaa Buyen alikivaa siku aliyopotea? Madamu anakivuta kichawi, anapokikagua ni chenyewe. Wewe umekitoa wapi hiki? Jinmu ndo amekupatia eh? Hapana, mimi peke yangu ninayemjua mmiliki halali wa hicho kitambaa. Niambie ni nani? Binti yako Buyeni bado ni mzima. Kama ukiniua hautamuona tena. Sikuui. Buyeni wangu yuko wapi? Soi naye amegarambuka, anasema nitakwambia nikiwa sehemu salama. Nikwambia hapa ili uniue. Madam hana ujanja, inabidi tu awe mpole, amwache aondoke. Upande wa pili, leo Crown Prince anaongea na Park Jin kuhusu wezi wa nafsi na pia kuhusu Jinmu, lakini anamuuliza swali kwamba unaamini mimi ndo mwenye nyota ya kifalme? Na Park Jin anasema tulipoingia ndani ya uzio, wewe ndio ulikuwa chini ya nyota, kwa hiyo naamini wewe ndio mwenye nyota ya kifalme. Prince anamuuliza tena, lakini sikuwa peke yangu chini ya nyota, Jang Hyuk naye alikuwepo. Lakini Master Park bado anadai kwamba yeye anaamini Prince ndio mwenye nyota ya kifalme. Basi Prince anatoka hapo, anakuja kuonana na Mudoki. Anamwambia Mudoki, nisikilize kwa makini. Japokuwa nimepewa sifa zote, mimi na wewe tunajua aliyefanya kazi ile ni Jang Hyuk. Sasa naona kama vile Jang Hyuk anachukua kila ninachokipenda, na mimi hilo jambo linanifanya nijione mdogo kwake, kana kwamba ana nguvu zaidi yangu, na hilo linanikera. Ninapowaona mpo wawili, moyo wangu unaniuma sana. Sasa kwa kuwa nimeshindwa kukupata, naomba muondoke muende mbali sana, maana mkienda sehemu ya karibu nitawatafuta na nitawapoteza, maana sitakuwa na huruma tena. Kwa hiyo waende mbali ambako hawezi kuwakamata. Leo Prince ameamua atoe yake ya moyoni. Picha inaenda kuisha bana. Kila mtu anafunguka ya moyoni mwake. Upande wa pili sasa, wanangu we, kesho nafunga ndoa. Seo na Yuki wanamzingua. Nyie madogo, hatutaweza tena kuonana mara kwa mara. Ni kweli kabisa, Yeoni hawezi kuruhusu utoke nyumbani. Mama mkwe wake pia. Oh. Hataweza tena kwenda kuona mpira. Wala kwenda kuvua samaki. Wanangu we, naenda kuoa, siendi gerezani. Kwa hiyo utafanyeje? Utakuwa unamdanganya? Yaani umdanganye mchawi Jinyowon? Lazima utamshtukia tu. Wale wana stone nzima ya matunguli ya uchawi. Huyu lazima mroge huyu, atakuwa hawezi kusema uongo. Nimewashtukia, mnanitishia eh? Msijali bana, mimi bado ni mwanenu tu kama zamani. Haya, wakati Seo anatoka bado anasikia maumivu, lakini analetewa mzigo kwamba kuna binti wa mtaani amesema ni kukabidhi. Kwa hiyo anamkabidhi Seo na ndani yake anakuta kuna ile dawa ikiwa na ujumbe ulioandikwa kwamba hii dawa itakusaidia maumivu ya kifua. Seo anajiuliza, huyu ni nani anayejua kuhusu tatizo langu? Lakini ni Soi ndo amemletea binti kachoka kachakaa. Upande wa pili, leo Prince anamwambia Jinmu kwamba Jang Hyuk hawezi kufanya kitu na mpeleka mbali kabisa na hapa. Na kuhusu jiwe la barafu, Jang Hyuk hana. Kwa hiyo kabla jua halijazama, hakikisha umejisalimisha, la sivyo nakuja kukukamata mimi mwenyewe. Jinmu anasema kila mtu anakudanganya mtukufu. Leo si umeonana na mwalimu wa Songrim, amekwambiaje? Najua amekwambia wewe ndio nyota ya kifalme, lakini anafahamu Jang Hyuk ndio nyota ya kifalme na sio wewe. Hata Masalia anajua wewe sio nyota ya kifalme bali ni Jang Hyuk. Ina maana wananidanganya na kunidharau. Anamwambia wanakudanganya ili kumlinda Jang Hyuk, maana ndiye mwenye nyota ya kifalme na ndiye mwenye jiwe la barafu. Watu wote wanamlinda Jang Hyuk, mimi pekee ndo ninayeweza kukulinda wewe. Jang Hyuk anaficha siri kubwa sana na mimi nitaiweka wazi ili aanguke kabisa. Jinmu anajua sana kumchezea akili Crown Prince. Upande wa pili, leo Madam Kim na Mudoki wamelewa ile mbaya. Jang Hyuk anawakuta, anawagongea mlango. Ah, Young Master, karibu ndani. Leo tunasherehekea Mudoki kuacha kazi Songrim. Aha. Jang Hyuk ni aje? Wewe, yule ni Young Master, sio Jang Hyuk. Ah, samahani, nimekosea. Ah, leo kazi ninayo. Sasa Mudoki anasema anaweza kupaa mpaka juu ya nyumba. Kweli, jaribu. Ni jaribu, jaribu. Tazama kwa makini. Anajaribu kupaa lakini wapi? Kumbuka amelewa, kwa akili yake anajiona yeye ni Naksu. Kila akijaribu wapi? Njoo ukae.
Siwezi kupaa, siwezi hata kuchomoa upanga wangu. Nini? Ule sio wako, ni upanga wa Naksu. Young Master. Eh? Kwa nini umeweka hilo upanga humu ndani? Nitautoa. Ngoja nijaribishe tena.
Sasa Mudoki anainuka ili anajaribu kuruka, Chang Yuki anamuinua. Huyu anambeba aende akalale, aache ujinga. Basi wanafika chumbani, Yuki anamwambia Mudoki, usirudie tena kulewa, usije ukawaambia watu kwamba wewe ni Naksu.
Nataka nikwambie kitu. Lala bana, kesho. Lazima nikwambie leo. Je, nikifa usiku? Sawa, niambie, maana unaweza ukafa usiku. Niambie. Chang Yuki. Nakupenda sana.
Mtaalamu akiwa anashangaa, anavutwa karibu, anapigwa kiss. Mudoki amemaliza, anarudi zake kulala. Haya, usiku wa manane unafika, Mudoki akiwa amelala anaanza kusikia sauti ya kengele. Jinmu ameanza kuwanga. Mudoki anaamka, anainuka kitandani, lakini hapo hajielewi, yupo kama roboti au msukule, anaendeshwa na Jinmu. Asubuhi inafika, leo ndo siku ya harusi. Yuki akiwa anaongea na Seo, anaulizwa na Seo, Mudoki yuko wapi? Yuki anasema sijui, labda ananionea aibu kwa sababu ya jana usiku. Lakini ukweli ni kwamba Mudoki jana usiku alienda kwa Jinmu, na alipofika Jinmu alimrudishia nguvu zake. Kumbuka huu mwili hauwezi kuhimili hizi nguvu, kwa hiyo Mudoki hapa lazima atachanganyikiwa. Sasa leo asubuhi anauchomoa upanga kama hivi, na kama unavyoona ameanza kuchanganyikiwa. Wakati huo Madam Jin anajaribu kuunganisha matukio, anakumbuka maneno ya Soi, anaunganisha na kilichotokea siku ya kikao. Kuna kitu anakihisi. Sasa anamuuliza Madam Kim, kwani Mudoki alikuwa anaishi wapi zamani na wazazi wake je, bado wapo hai? Na Madam Kim anamjibu kwamba hapana, wazazi wake walishakufa na Mudoki ametokea Sari, na siku ile aliposingiziwa kesi na Soi nilikwambia haya yote na nikakuomba umsaidie, lakini ulikataa.
Kwani Soi anamfahamu Mudoki? Ndiyo, hata Lady Yeoni anamfahamu.
Haya, wakati wa maharusi huku wanasifiana, wewe ni beautiful, wewe ni handsome. Dongu anamwambia Yeoni waende kumwona baba mkwe, maana kama asipoenda kumwona sasa hivi hawataruhusiwa kumwona tena baadaye baada ya kufunga ndoa.
Sawa. Asante. Mume wangu.
Binti anaona aibu, mtaalamu anaona hey, jiko langu hili jamani. Sasa huko hospitali dokta analeta dawa, lakini anakutana na Mudoki. Anamuuliza unafanya nini hapa? Lakini huyu sio Mudoki, ni Jinmu anamuendesha Mudoki. Sasa anaona upanga, anasema huruhusi kuja na upanga, we anakatwa. Maagizo aliyopewa ni kumuua baba yake na Yeoni. Jinmu anataka kupoteza ushahidi. Wanakuja walinzi, wanachomoa upanga, lakini wataweza? Hawa ni watoto wadogo, ni kama mkate mbele ya chai. Anawatandika wote ndani ya dakika moja tu. Wakati huo mzee anatoka, anamuuliza Mudoki, kuna nini?
Wewe si mfanyakazi wa Chang Yuki, haujaumia?
Watu walishamdharau Mudoki, kwa ni ngumu kuamini kuwa ndio ameua. Mudoki anamcheki mzee, mzee ndo anashtuka, huyu ndio muuaji. Anajaribu kukimbia, lakini Mudoki anamtuliza kwanza. Anatakiwa kumuua Yutaki, yani huyu mzee babake na Yeoni. Wakati huo anaingia Yeoni, anashtuka sana, anaenda kwa baba yake, anamuuliza Mudoki, unafanya kitu gani? Lakini mzee anasema huyo ndo muuaji, kimbia Yeoni. Yeoni anachukua upanga ndani ya shela, lakini kwa Naksu hawezi kufua dafu. Kiufupi, wanaweza kumpiga Naksu hawafiki watu watano. Basi anageuka nyuma, anaachana na Yeoni, maana ameagizwa kumuua mtu mmoja tu, naye ni Yutaki. Yeoni anamwambia mzuie Mudoki. Dongu anashangaa, Mudoki tena? Lakini Mudoki ana kazi moja tu, anawahi kumzuia, wanapigana kidogo, lakini bado wote hawa hamna kitu. Naksu alikuwa sio poa, ndio maana Jinmu alipotaka kumuua alimwagiza Songrim, maana kama angejaribu kumuua mwenyewe angekiona cha moto. Sasa Dongu anamuwahi, lakini anasita, hawezi kumuua Mudoki. Yeoni anasema muue, fanya haraka muue. Ile kuzubaa, Mudoki anamuwahi, anamtoa halafu anarusha upanga kwenda kumchoma Yutaki. Hapo hawezi kupona. Sasa Yutaki anapoanguka chini, Mudoki anaanza kukumbuka baba yake alivyokufa. Akili zinaanza kurudi. Mzee hali ni mbaya. Yeoni analia tu, huku Mudoki anaanza kupata kumbukumbu alivyokuwa na baba yake alipokuwa mdogo. Lakini Jinmu anaongeza mrogo, anamroga mara mbili, alafu anamwambia Naksu, waue waliomuua baba yako. Anasikia sauti ya Jinmu, alafu anamkumbuka aliyemuua baba yake. Anamwangalia Dongu, maana anko wake ndiye aliyemuua baba yake. Huku kwenye harusi anaingia Jinmu akiwa na wafuasi wake. Park Jin anatoa oda Jinmu akamatwe haraka. Lakini Jinmu anasema nimekuja hapa kumkamata Naksu, mwizi wa nafsi. Na wakati huo anaingia yule dokta, anasema kuna muuaji ametuvamia Na tayari ameshamuua Yutaki. Huyo muuaji ndio Naksu ninayemtafuta. Sio kweli. Alikuwa ni Mudoki. Huyo Mudoki ndio Naksu mwenyewe. Taarifa inakuja kwa Yuki, kuna muuaji amevamia. Huku mpambano unaendelea, Dongu na Yeoni wote wawili wanapigwa na mtu mmoja, Mudoki. Alafu akiwa chini, Mudoki anasogea kumaliza kazi hapa. Lakini kwa bahati wanaingia wanafunzi wa Jinmu. Mechi inaanza upya. Wanajaribu bahati yao, lakini bado anawachambua kama karanga. Wote anawatandika na mwisho anaamua kuondoka. Lakini inatolewa oda wamfuate. Kwa hiyo wanaingia mpaka porini. Mudoki anaendelea kuwachinja tu. Kama nilivyosema, Naksu uwezo wake ni wa hali ya juu sana. Lakini kuna huyu anamgusa, anamgusa tena. Mudoki anaruka nyuma kidogo, alafu ana bounce, anakuja mbele, anapita naye. Sasa wanakuja watu wengi zaidi. I say, mzee anavuta upinde wake wenye mshale wa kichawi, kitu kinakuja hicho. Mudoki anakiangalia tu, lakini Yuki anaingia, anamkumbatia Mudoki. Master Paki kuona hivyo anauzuia mshale wake. Yuki anamwangalia Mudoki, alafu anageuka kuangalia wengine. Akiwa haelewi nini afanye, anachomwa kisu cha tumbo na Mudoki. Mtaalamu aamini. Mudoki anajaribu kuchomoa upanga, anamzuia. Anamkumbatia karibu. Wanakwenda chini pamoja. Mudoki. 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 Yuki anamuita na kuendelea kumuita mpaka Mudoki anaposhtuka. Jang Yuki sasa ndio anashtuka, amemchoma kisu wake wa moyo. Damu mikononi mwake ni damu ya mpenzi wake. Nimekuchoma kisu. Mudoki analia, amemuua mpenzi wake. Na mwisho Yuki anaanguka chini. Mudoki analia sana. Kufiwa na mtu unayempenda ni maumivu makali, lakini imagine kama wewe ndio sababu ya kifo chake, ni maumivu mara mbili. Lakini Yuki hatupo naye tena. Anaanza kusikia tena kengele. Jinmu anaongeza kuroga. Anavuta mshale mwingine, lakini Mudoki anauvuta upanga. Hii anaizuia. Ameanza kubadilika mpaka sura. Mudoki anaamua ni bora aondoke tu hapa. Wanamfuata lakini hawawezi kumpata, maana anapaa kama ndege angani. Siku ya harusi imegeuka msiba. Badala ya watu kufurahi wanamwaga machozi. Ni kilio kweli kweli. Huku Madam Kim anazimia kwa mshtuko. Crown Prince naye anapokea taarifa, lakini hana cha kufanya. Kwa kiasi chake haya ni makosa yake pia. Basi baadaye mwili wa Yuki ukiwa umehifadhiwa, Dongu anasema inaonekana Yuki alikuwa anajua kwa Mudoki ni Naksu, na muda huu tunavyoongea Jinmu yupo Songrim anatafuta ushahidi wa kuthibitisha hilo. Upande wa pili Seo naye anasema hata mimi pia nilikuwa najua, kwa hiyo anaomba ruhusa aende kumtafuta Mudoki amuulize vizuri, lakini Master Yeo anakataa na anasema hii ibaki kuwa ni siri, asije kuichafua familia yao, na pia haruhusiwi kwenda mahali popote. Upande wa pili Yeoni anasema anaenda kumtafuta Naksu na akimpata anamuua, lakini mama yake anasema hapana, amlete nyumbani akiwa mzima, maana Naksu ni nafsi tu iliyopo ndani ya mwili, lakini anataka kujua ule mwili ni wa nani. Wakati huo Jinmu amekuja kwa mfalme kujisafisha, anadai kwamba yeye hana makosa, bali Choi na mdogo wake ndio walishirikiana na Naksu. Naksu yupo wapi? Wanafunzi wa Chonbugwani wanamtafuta kwa kuwa amechanganyikiwa, sio muda anakufa. Prince anajua tu hili ni liongo hili. Upande wa pili, Mudoki yupo porini, anaisikia ile kengele bado inamsumbua na anakumbuka baadhi ya vitu vya nyuma, namna Yuki alivyokufa. Anaziba masikio lakini wapi, na hana mtu wa kumsaidia. Wakati huo huku mwili wa Yuki unatakiwa kuchomwa kama mwili wa mhalifu. Madam Kim anakuja kulia sana kwa Park Jin, anaomba aruhusiwe japo kufanya msiba, lakini mzee anamwambia Songrim haina nguvu ya kumsaidia, anaomba radhi tu. Madam analia sana. Usiku unafika, ni muda wa mwili wa Yuki kuchomwa. Watu wanashuhudia. Madam analia maana Yuki alikuwa kama mwanaye kabisa wa kumzaa. Dongu naye analia, kapoteza rafiki. Kila mtu leo ni msiba. Lady Yuni na mfanyakazi wake wote wanalia. Hii ya leo ni msiba wa taifa. Kwa mbali anaonekana Master Lee anaangalia tu, huku Seo amezuiwa kutoka kabisa hata kwenda msibani. Mudoki ameenda ziwani kwenye kaburi la wezi wa nafsi, anajiuliza nimefikaje hapa, lakini anasema at least sisikii tena kengele. Na huku Jinmu anasema Naksu ataenda kwenye kaburi la wezi wa nafsi na huko ndio kifo chake. Sasa wakati mwili wa Yuki unaungua, Master Lee anasema wewe ni nyota ya kifalme, huu hauwezi kuwa mwisho wako. Jang Yuki. Tunamwona Yuki anaokota jiwe la barafu, alafu jiwe linang'aa sana na ghafla moto huku unalipuka. Watu wanashangaa hii kitu gani tena?
Wakati huo huku Mudoki anajirushia kwenye maji, anaanza kuzama kwenda chini, na huku moto unageuka rangi, alafu ile rangi inapotea, moto unazima, unakuja moshi mkali, moshi mwingi, na katikati ya moshi kuna mtu anaonekana. Kila mtu anashuhudia hili. Jang Yuki ameamka. Hey, kama Lazaro vile. Watu wanamuogopa isee, hey, mzimu nini? Na huku Mudoki ndani ya maji kuna watu wanaingia na kumchukua, wanaenda naye juu. Sijui ni wakina nani hawa, lakini huku Jang Yuki ameamka tena. Sasa nini kinafuata baada ya hapa mimi sijui. Maana hii ilikuwa ni episode ya 20 na ya mwisho. Tumefika tamati ya season 1. Tukutane tena katika picha zijazo. Katika hii hapa Alchemy of Souls season 1, sina la ziada. Niseme tu see you on the next one.